Tazamia taarifa za michezo. Zikiwa zimesalia siku 40 uchaguzi mkuu wa shirikisho la soka nchini Kenya FKF ufanyike, mgombeaji urais wa shirikisho hilo Hussein Mohamed ameeleza wasiwasi wake kuhusu uwazi wa uchaguzi huo. Hussein alizungumza kwenye mkutano na washikadau na wajumbe kutoka kaunti ya Machakos, huku akitoa wito kwa bodi ya uchaguzi wa urais wa shirikisho hilo kuhakikisha limeandaa uchaguzi wa uwazi kama njia mojawapo ya kuimarisha soka nchini.
At the beginning, when the board was appointed, I was very categorical that we will give them our support. We were very clear that we are going to accept the constitution of that board, and that was passed at the SGM. Although that came with a caveat. I mean, we had conditions that they have to operate above board, that they have to be fair, the elections have to be free, and that they must engage. Till today, they have not engaged the candidates, the presidential candidates, in matters to do with the processes of election or preparing these elections. And to us, those are red flags. So as much as we are giving this board the support and we are cooperating with the board, they must also reciprocate, and they must show us that they're also doing the right thing.